Maneno hayo ya kashfa kama hivyo, eti kuwa na mimi tu date, kwa hiyo nitakupa kiasi fulani, utakuwa hivi. Hapana, labda tu uje kwa mapenzi yako mwenyewe. Unajua kuna situation mtu anakufuata, unaona kabisa huyu kanipenda kweli, lakini sio kukutumia.
Okay. Ushaolewa bado?
Mimi sijaolewa
Na unatamani mtu akuoe?
kwa sasa hivi bado, kwanza na focus na muziki na kazi.
Kuna moja ya sauti ukizisikia zinasema, Mungu, hali yangu si unaiona, mimi yule tena nimekuja kwako kukuomba baba. Moja kati ya mistari ambayo nikisikiliza kuna muda natamani ulie hivi utoe chozi, lakini unasema basi ni motivational fulani ya maisha. Kwanza uko poa?
Niko poa kabisa.
Asante kwa kuandika ngoma kali.
Asanteni pia. Nyie ndo mnaojua.
Au sio? Bwana, leo umeitwa hapa kwenye issue nzima ya kwenda Gairo na Kings ndo namaanisha mfalme mwenyewe amebless nyinyi uwepo wenu hapa na kwenda kufanya kitu kizuri. Kwanza kukutana na mfalme tu na akakupa blessing, unajisikia?
Ah, lazima ujisikie vizuri. Lazima. Yaani lazima ujisikie vizuri.
Lete.
Ndio.
Kwa unamkubali sana mfalme.
Kwa nini simkubali? Namkubali na nimemwambia.
Ulimwambia pale pale?
Nimemwambia.
Ndio maana mfalme alikuwa kama kacheka hivyo wakati tunamkumbatia na nini.
Sasa je?
We, unamkubali tu kimziki au hata kama ikitokea nafasi kwamba mfalme anasema so bwana.
Hamna bana, hamna bana. Mimi namheshimu sana. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Ndio.
Sasa wewe ni mwanamke na unafanya mziki na wanasema wanawake wanaofanya mziki wa Bongo Flava wanapitia changamoto nyingi. As far as najua wewe sasa hivi ndo unakuja, yani unakuja kwa miguu yote miwili yani mpaka wanaogopa. Changamoto ambazo wewe unazipitia mpaka sasa hivi ulipofikia hapa ni ipi?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa kwa sisi wadada ni hiyo rushwa ya ngono. Lakini pia changamoto nyingine ni pesa. Kwa maana hiyo mtu anatumia rushwa ya ngono ili yani unakuwa kama fulani unasema kwamba huyu nikiwa naye nitapata pesa. Yani hiyo ndio inakuwa kigezo cha mtu kukutumia wewe ili akupe pesa.
Okay.
Kwa hizo ndio changamoto kubwa sana, pesa na hiyo changamoto ya rushwa ya ngono.
Kwa ushakutana nayo hiyo rushwa ngono, mtu anakuambia bwana nipe?
Nimekutana nayo, lakini watu wengi ambao wananiambia hivyo sio watu wangu wa karibu. Ni watu wa mbali kabisa. Yaani mtu tu amekutext, mambo vipi, safi, kuna issue fulani inabidi tufanye, lakini kwenye hiyo issue tufanye kitu fulani na kuongezea dau. Sasa kuna mtu nilimtukana.
Alikwambia kwa nini unaniambia vitu kama hivyo?
Nilimtukana. Mungu anisamee, lakini nilimpa makavukavu yake.
Okay. Sawa bwana, sasa hivi pia ukiachana na hizo umesema rushwa ya ngono, inasadikika watu ambao wamejipata kwenye tasnia mbalimbali za hapa Bongo huwa wanawatumia nyie kama daraja. Yaani wao wameshajipata lakini wanawatumia kwa sababu wao wanaamini kwamba wao wana njia kuliko nyinyi ambayo mnataka kufika huko. Kwa hiyo wao wanawatumia ili mfike sehemu fulani. Ushakutana na star yoyote hapa Bongo au mtu yoyote ambaye amejipata sehemu fulani afa anakuambia so date na mimi ili mradi upate maokoto au upate kufanikiwa zaidi?
Hapana. Hapana. Na hata kama mtu akitokea inategemea na mtu mwenyewe ambaye anafatwa. Mfano mimi mtu eti aje aniletee huo upuuzi. Mimi hata awe nani atakutana nacho.
Unarusha ngumi au unafanyaje? Unampiga ngumi?
Kuna maneno mtu ukimwambia lazima ajisikie vibaya. Kwa nini usimwambie dadako? Dadako akiambiwa hivyo utapenda? Maneno hayo ya kashfa kama hivyo eti kuwa na mimi tu date, kwa hiyo nitakupa kiasi fulani, utakuwa hivi. Hapana. Labda tu uje kwa mapenzi yako mwenyewe. Unajua kuna situation mtu anakufuata unaona kabisa huyu kanipenda kweli, lakini sio kukutumia.
Okay. Ushaolewa bado?
Mimi sijaolewa
Na unatamani mtu akuoe?
kwa sasa hivi bado, kwanza na focus na muziki na kazi.
Sasa mbona wasanii wenzako wanaoa na maisha yanaendelea ya muziki? Mtu kama Jux kaoa kamuoa Priscilla hapo, wewe huoni aibu?
Kila mtu na mipango yake bana. Kila mtu na mipango yake. Ukisema umfuatishe mtu maisha yake, unaweza ukaangukia pua na hakuna kukusaidia.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu afanye tu maisha yake. Kama unaweza kitu fulani fanya, kama huwezi usiige.
Hauna unataka mpaka aje mchezaji mpira yani kama dada yetu pale Hamisa Mobetto, pale Aziz Ki, na watafuta mtu fulani ambaye au huwa wa Simba yule.
Dada yetu nani? Hapana. Hapana. Ila wewe. Mimi Hamisa Mobetto ni anti yangu, yani namfananisha na anti yangu. Mashangazi zangu ndo rika lake.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtoto 2000.
Unataka kusema shilingi ngapi? Mimi sio 90 bana.
Ndio nasema watoto 2000 wana balaa sana sasa hivi, kwa nao makini.
Ah, hasa hiyo si misemo tu, maneno ya misimu.
Wanasema usiwatambulishe hata kama kwa wajomba, baba wakubwa, mumeo.
Ah, so wote. Kuna baadhi yao, unajua zamani watu walikuwa na heshima sana. Lakini sasa hivi unaona kabisa mtoto ana miaka 10 lakini anaweza kukutia mneno huo mtu mzima ovyo mpaka ukajisikia vibaya. Yaani kuna namna fulani watoto wa sasa hivi kweli. Mimi mwenyewe naona, lakini sio wote. Kama mimi wadogo zangu wamefunzwa katika malezi bora. Kwa hiyo ukienda pale nyumbani wanakusalimia vizuri, wanakupokea vizuri, wanakushangilia. Ushaona? Yaani sio wote.
Naona umetupia tuende kwenye upande mzima wa coats. Mbona umeweka koti hapo wakati ulikuwa umevaa tu vizuri jamani. Hiyo hapo amazing vinyavunyavu fulani pink and stuff like that. Umetisha sana, umetisha sana. Nikupe hongera zako kwenye mavazi. Nani kakudesignia hii? Ni
Mitumba OG, Melos Collection.
Mboje. Mimi nikajua labda jamaa akasema vaa hivi baby mama unapendeza.
Ah, hapana. Huyu ni Melos Collection. Mitumba OG ukisearch kwenye mitandao ya kijamii unampata.
Okay. Tupo kwenye msimu wa Valentine na msimu wa wapenda nao. Watoto wa 2000 yenyewe ni balaa sana kwenye kupenda penda watu. Sasa ndo hapo nakwambia kesho ni Valentine tunaingia. Unamzawadia mpenzi wako kitu gani labda ambacho huwezi kukisahau kabisa?
Mimi kwenye mapenzi kwanza niacheni. Yaani hiyo Valentine mimi inanipita tu kama siku zingine. Kweli?
So vile wanavyosema mtoto mama mkwe na nini kweli jamani, una Valentine wewe huna mtu?
Ah, sasa hiyo si mimi naimbia hadhira, kwa maana hiyo mimi sifanani. Kwa hiyo naweza nikatoa ujumbe kwa namna yoyote ile. Naweza nikasema nimeachika leo, kesho nikasema nina mpenzi, kesho nina mapenzi ya ngumi hivyo. Yaani vyovyote ninavyotaka mimi kufikisha ujumbe. Najua kuna hadhira ambao wanapitia hizi changamoto, hadhira ambao wanapendwa kweli kweli mpaka wanahisi wapo peponi. Kwa hiyo mimi kama msanii ni kufikisha tu ujumbe.
Sawa.
Ila kama mtoto wa mama mkwe amekugusa, basi wewe Valentine yako tamu.
Mpe yote tu.
Nani?
Si ndio mtoto wa mama mkwe?
Asa mtoto wa mama mkwe mimi sina.
Kweli?
Kweli?
Hayupo kabisa.
Hayupo.
Labda kama anataka kujitokeza atumie vigezo gani ili aingie kwa Xouh?
Ah, mimi mtu tu ambaye yuko smart, anajipenda, ana heshima, mtu fulani yani kwenye madhaifu ya mwili atajua mwenyewe. Ila tu awe na heshima, awe na jali, yani ni dekedeke, yani nidekezwe.
Umemzungumzia kameraman wangu kabisa yani. Bwana Xouh
Sasa mbona nilikuwa hata simwangalii jamani.
kweli. Basi asante sana Xouh for your time. Mimi nimeenjoy sana kupiga story na wewe.
Karibu sana.
Na mimi watu wamekufahamu, ukiachana na muziki wamekufahamu na personality yako.
Karibuni sana jamani, nawapenda.
Asante sana.